Anauliza muulizaji, je, mume inafaa kumpa mkewe zaka ili alipe deni lake huyo mke? Aljawab, la tajuzu az-zakatu lizawjati, ay la yajuzu lizawji an yu'tiya az-zakata lizawjatihi lianna zawjata mimma yajibu alayhi al-infaqu alayha shar'an. Jawabu ni kwamba haijuzu, haikubaliki kwa mume kumpa zaka mkewe, kwa sababu mke ni katika wale ambao yeye mume analazimikiwa kuwapa matumizi yao ya lazima. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, ikiwa mke ana madeni, basi mume ana wajibu kisheria kumpa matumizi yake ya lazima ya kawaida ya nyumbani ili alipe deni na matumizi mengine ya lazima, lakini si kumpa katika zaka. Wakadhalika la yajuzu i'ta'u zakati li ayi ahadin yajibu alayka ayuha almuslimu an tunfiqa alayhi. Vile vile haifai kumpa zaka mtu yoyote ambaye wewe Muislamu unawajibikiwa kumfanyia matumizi yake ya lazima na mahitaji yake, kama vile kumpa zaka mtu mwanae au kumpa zaka baba yake, mama yake, hiyo haikubaliki. Wala aksu fi zawjaini idha kanat almar'atu ghaniyatan wa zakkat min maliha wa a'tatuhu lizawjiha fa innahu yajuzu lianna zawjata la yajibu alayha an tunfiqa ala zawjiha. Na kinyume chake sasa, ikiwa mwanamke ni mwenye uwezo, tajiri, akatoa zaka kumpa mumewe, kisheria inakubalika, kwa sababu mke halazimiki kisheria kumpa matumizi ya ndani mumewe. Kwa hivyo hata akimpa zaka inasihi, kwa sababu zaka si katika matumizi ya mume kumpa, si katika matumizi ya mke kumpa mumewe, lakini hiyo ni sehemu katika wema. Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhuma aliuliza swala kama hilo, na maki aliuliza mkewe swala kama hilo, na akajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inafaa kumpa mumewe zaka. Akawa Ibn Mas'ud amechukua zaka kutoka kwa mkewe. Hii inakubalika kisheria kwa upande wa mke kumpa mumewe, ama kinyume chake mume kumpa mke zaka haikubaliki. Wallahu ta'ala a'lam.